First of all, acha niseme congratulation kwa Dem wa Facebook, congratulation to Babes baada ya kumjengea babake mzazi nyumba ili wapate nyumba mpya na waanze maisha mapya. It's a big achievement from her. Acha tuanze kuangalia ino video ambayo alikuwa yashukuru wale watu wote ambao walikuwa wamemsaidia mpaka akafikia ile milestone ya kufanya kitu kama kile.
Wapigie kuhesabu, si ndio?
Alafu bado nikuambie kwa nini Wakenya wamekasirika na ile speech ambayo Dem wa Facebook aliweza kuitoa ama kuizungumzia ule wakati ambapo alikuwa an hand over ile nyumba kwa mzazi wake.
Haya, so tutaanza kuunda kundi tukifika one, ikifika one wakate kikomesha, sawa sawa. Sawa. In 10, 9, 8.
Wakenya wamera
So much kwa kunipatia stage. Juu hiyo stage yako sasa ndio ilini expose kwa dunia vizuri. May God bless you, Churchill. Nikatoka Churchill nikaenda Nairobi, nikakutana na kina Mulamwah, kina Tumbili, kina Commentator, kina Obinna, nikawork nao hadi mahali nimefika. Simpigie watu makofi. Alafu yenye imenifurahisha leo, imagine wote wameacha kazi yao, wametoka Nairobi, wakasema lazima wakuje wa celebrate na mimi. Commentator, Tumbili, Jackie, Mama County, may God bless you. Thank you so much for coming. Hii hao nikianza
So ladies and gentlemen, the trending hashtag sahihi kuhusiana na story ya Dem wa Facebook ni #KinaObinna. Mpaka imefika wakati nimechunguliza comment, napata kuna mtu fulani hapo ameandika kwamba "Feed a woman for 3 years, but she will forget you within 3 days." Yani mlishe mwanamke kwa miaka 3 lakini atakusahau kwa siku 3. Endapo utamsaidia mwanamke kwa muda mrefu, kipindi kirefu, anaweza akaja akakugeuka na kukusahau kwa kipindi kifupi sana. Kwa sababu gani? Watu wamechukulia achievement ya Dem wa Facebook nyingi ama achievement kubwa ya Dem wa Facebook na kujulikana kwingi kwa Dem wa Facebook na kupata zile what we call ma achievement ambayo alimfanya mpaka apate deals kwa makampuni tofauti tofauti ambayo yalimwezesha Dem wa Facebook kupata hela mpaka akafanya hivi vitu vyote ambavyo amefanya. Watu wengi sana waliambatishana na achievement zake zote kupitia Oga Obinna. Lakini Dem wa Facebook wakati yatoa ile appreciation na speech ama yatoa zile shukrani zake za dhati kwa wale watu ambao wameweza kumsaidia kwa yote haya, alimtaja Oga Obinna kama by the way, yani hakuweka usisitizo wowote ule ya kwamba Oga Obinna alinishika mkono akanifanya hivi na hivi na hivi. Alitilia tu ile kwamba kina Tumbili, kina Churchill, kina Oga Obinna. So unaona watu walianza ile ya kwamba
Kina Obinna, nikawork nao hadi mahali nimefika. Simpigie watu makofi.
Mbona Dem wa Facebook anamchukulia Oga Obinna kama mtu wa kawaida, wakati Oga Obinna alimshikilia mkono kwa kipindi kirefu sana, ama Oga Obinna alimshika mkono na ndio maana tukamjua, ndio maana tukampa ile support, ndio maana ile fan base yetu kubwa ikawa juu yake. But sahii tunaona kambe kama it's just a normal thing eh. Lakini let me tell you that yote tisa kumi, Mwenyezi Mungu ndo yapanga na Mwenyezi Mungu ndo yampa yule ambaye yamtakaye, na Mwenyezi Mungu ndo sote ametuweka kwenye foleni hivi, kila mtu anampa kulingana na zamu yake itakapofika. Let me tell you that Mwenyezi Mungu anaweza kakudirect ama kadirect mtu ambaye atakuja kuwa baraka kwako ama atakayekuja kuwa na motivation fulani ili wewe uweze kufanikiwa. Haimaanishi ya kwamba kila wakati ambapo utaenda wewe unamwabudu yule mtu kwa sababu amekufanyia kitu ambacho wewe kile kitu unakiona kambe kama laiti asingekuwa yeye basi usingeweza kukipata. Hapo ukiwa hivyo utakuwa unakufuru kiukweli. So mimi upande wangu nitamsupport sana Babes, madam wa Facebook ama Dem wa Facebook, kwa kitendo ambacho amekifanya kuonyesha kwamba Oga Obinna ni mtu tu ambaye Mwenyezi Mungu alimdirect ili aweze kunisaidia ama aweze kunifikishia malengo yangu pale ambapo nataka kufika, lakini asimweke kambe kama Oga Obinna ni Mungu wake in a way that laiti asinge kwa yeye basi asingefanikiwa. No, si ukweli. Laiti asinge kwa Oga Obinna Kungekuwa na mtu mwingine ambaye angechukua ile chance ambayo Oga Obinna amechukua sahihi, na bado still kama Mwenyezi Mungu alitaka kumbariki huyu demu wa Facebook, angeendelea vile vile kumbariki kupitia mtu mwingine tofauti. The same thing kama wewe pia ambao unaangalia hiyo video unataka kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza tumia mtu yoyote yule ili awe baraka juu yako, ili aweze kuwa yani kama faida kwako, ili wewe uweze kutoka kwenye ile step ambayo uko uende kwenye step nyingine. So Wakenya, tusimpige vita huyu demu wa Facebook jamani, ametoka mbali, na tukianza kuangalia zile video zake ambazo alikuwa akizifanya hapo awali, kiukweli utajua wazi kabisa kuna Mungu na kuna Mungu wa mayatima na kuna Mungu wa maskini na kuna Mungu wa watu ambao hawajiwezi na kuna Mungu ambayo yasaidia yeyote yule ambaye hali yake akiangalia ama akijiangalia yajiona kama hawezi akatoboa kwa ile situation ambayo yuko. Siku zote ajue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza akamuinua kutoka ile stage ambayo yuko mpaka stage ambayo yuko nyingine. Na sio vitu vyote ambavyo tunaviona kwenye mtandao ama sio vitu vyote ambavyo tunaviona kwa television ni kwamba ni vitu vya kweli. Tunaweza tukadhani kape kama Oga Obinna anamsaidia demu wa Facebook kwa kiasi kikubwa sana, lakini ikawa it's in the opposite way, ikawa labda demu wa Facebook ndo anamsaidia sana kwa kiasi kikubwa Oga Obinna, kwa sababu watu wengi sana wameona demu wa Facebook before hata wakati wa Churchill, na demu wa Facebook naye alipoenda kwa Oga Obinna watu waliendelea kumfuatilia na watu wakaongezeka wengi sana kwa Oga Obinna. So in another way pia unaweza kuona kambe kama Oga Obinna naye pia anafaa amshukuru nani? Demu wa Facebook. There are some things that we don't know ambao labda ziko chini ya pazia. We don't know, maybe demu wa Facebook ako kwenye contract ambao ameisaini, yani yuko kwenye under signed contract na Oga Obinna in a way that kuna maelewano fulani ambao wanalipana. You don't know, kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya meza ambavyo sisi hatuvijui. So we should not be people of judging whatever we gonna see ama whatever we gonna listen to people na tuanze kujudge tayari automatic.
Clara,
Huyo ananifuata.
how are you?
Huyo ananifuata, huyo anamfuata.
Huyu ni sister.
Wewe ndio la
Usiai niulize miaka yangu, mjue tu nimeepa ndoa.
Who is the firstborn?
Who is the first born?
This one. Ah. Huyu ni first born, second born, third born, fourth born.
Huyu ndo first born, third born,
The famous Vicky ni nani?
Huyu hapa.
Okay.
Eh, huyu anafuata huyu.
Vicky ndo.
Huyu ananifuata, mimi nafuata huyu.
So for the second time, for the third time and last, let's congratulate all of us demu wa Facebook, kwa sababu tunasema ya kwamba ukishangilia baraka za mwenzako na wewe pia baraka utazipata kwa Mwenyezi Mungu, lakini ukichukia baraka za mwenzako na wewe pia baraka zako zitakuja zitachukiwa ama ziziwiliwe zisikufikie kabisa, kwa sababu yule aliyembariki yule ndio yule yule ambaye atakuja atakubariki wewe. Yule Mungu aliyemuinua yule ndio Mungu pia atakayekuja kuinua wewe. Yale zile chuki ambazo unaeka dhidi ya yule, dhidi ya zile baraka ambazo mwenzako amepewa, ndizo chuki ambazo utaekewa kwa zile baraka ambazo unataka upewe pia wewe. Kwa pamoja lazima tufurahie kuona mwenzetu ametoka kwenye step moja na ameenda nyingine, ili pia sisi nasi tuweze kutoka kwenye ile step ambayo tuko tuende kwenye step nyingine. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share.
Ni watu kidogo sana wataingia, sawa sawa. So at this point, mom, karibia hapa mbele. Mom kuja hapa na dad mkuja hapa. Mtashika hii makasi kwa pamoja. Ili karibia hapa demu wa Facebook, she's a bit emotional. Haya, so tutashika tu makasi pamoja, we are opening this together. So si tutawasaidia kuhesabu, DJ kata muziki kabisa. Tutawasaidia kuhesabu, sawa? Tuwasaidie kuhesabu, si ndio?
Yes.
Haya, so tutaanza kutoka 10, tukifika 1, tusonge mbele tu. Tukifika 1 wafungue, wakate nyumba officially. Sawa sawa? Sawa. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Asante sana.
Thank you so much.
So at this time bado mzee hajapewa funguo. Sasa tunataka mzee apewe funguo officially, aingie kwa nyumba yake. Songa hivi kidogo. So Milindi ako na funguo.
Hii nyumba imemalizika, iko fully furnished, iko na kila kitu ndani, viti, TV, kila kitu. So at this time, Milly, ningependa sasa upatie wazazi. DJ jamani, ningependa upatie wazazi funguo sasa officially, uwakaribishe kwa nyumba. Nampea time kidogo.